Kitambo toka mbwa Clam anakula ugali kwa picha ya samaki. Tupo geto joto kitambo.
Kama vijana mkiwa mnafanya kazi pamoja, huwa kuna namna ambapo mnaweza mkatofautiana interest, mkawa na lugha tofauti.
Yeah.
So far huwa zinatokea hizo, labda na maana mmetofautiana, na mnapotofautiana labda ni jinsi gani huwa mnaweza kusettle hizo matatizo ili muendelee kufanya kazi pamoja.
Moja kati ya swali ambayo nilikuwa nalisubiri ni hilo. Mimi nimefanya kazi na watu wengi sana, lakini Clam nimefanya naye kazi siku zote, sijawahi kupishana naye. Lakini nimegundua kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya kwanza ambayo tunaamua sasa tufanye kazi, tuliongea kitu kimoja. Tulisema sisi ni binadamu, tuna mapungufu, tunaweza tukakwaruzana, tunaweza tukapishana. Kila mmoja ajue kwamba mwenzake pungufu lake ni lipi. Na ndio maana mpaka leo tupo miaka kama mitatu hivi tunaishi tu, wengine wanakuja wanaondoka, lakini sisi tupo kwa sababu tunajua kwamba sisi ni binadamu, hatuwezi tukaishi sawa siku zote. Lazima tu tutapishana, itatokea hili na lile. Kwa hiyo tumeshajiandaa kwa hilo. Kwa hiyo hata likitokea hivi, yule ambaye amekosea anajua da, hapa nimezingua. Yeah, anafuata. Na yule ambaye amekosewa anajua huyu mwanangu binadamu ana upungufu. Kwa hiyo tunaenda sawa.
Kuna madogo janja kibao wako mtaani, huwa wakipita kule YouTube, wakipita Insta, wakipita wapi, wanaona wanapepea, wanawishi wafike hapo. So far kijana wa namna hiyo unaweza ukampa misingi gani apitie wapi ili afike hapo ambapo nyinyi mnapo sasa hivi?
Cha kwanza aamini kupitia yeye mwenyewe. Yaani asiamini kwamba amfuate Clam ndo atoboe, a. Kwa sababu Clam hakumfuata mtu ndo atoboe. Aamini kupitia yeye mwenyewe, aanze. Akiwa anaenda kwa mtu anaonyesha bwana cha kwangu hichi hapa. Yaani aanze yeye mwenyewe. Akianza yeye mwenyewe anaweza akapokelewa vizuri kama kitu kizuri anachokifanya.
Alright, kuna zile mentality ambazo watu huwa wanakuwa nazo kwamba bana, ukiwa unajitafuta sio lazima kidogo uguseguse mbele hivi uboost nyota na vitu kama hivyo. Hivi wewe umewahi kufikiria hilo swala?
Mimi sijawahi kufikiria, ila nina mpango huo, na mpango wa kwenda kuroga sana. Na mpango wa kwenda kuroga sana ili kusudi tu niendane sawa na mentality ya watu wengi ambao wanaamini. Kwa hiyo nimejikuta mimi peke yangu ndo sirogi, sasa sio kweli. Kwa hiyo inabidi
Ni msanii gani kibongobongo unaamini yule jamaa anafika hapo alipo kwa sababu anaroga sana?
wasanii wote wewe unawafahamu wanaroga.
Wote wanaroga, yaani mpaka Clam anaroga.
Yeah. Mpaka Clam anaroga, ni mwanga tu.
Eh bana, umesema babies wanaweza wakawa wapo kibao, lakini kuna mmoja ambaye unampenda, unamjua na yeye anajua kama anapendwa.
Yeah.
Ni vitu gani vya tofauti ambavyo unahisi yeye anavyo alafu wengine hawana?
Kwanza ana akili, cha pili ananisikiliza, cha tatu ananipenda. Kwa kifupi yupo tayari kufanya chochote kwa ajili yangu.
Akitokea mwingine ambaye ana akili, anakupenda, yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yako na ana pesa, yaani akawa amezidi kidogo kwa huyu, tunaweza tukapiga chini huyu tukaruka na yule
Yeye atakuwa amemzidi nini? Labda atakuwa amemzidi pesa.
akawa na pesa. Yeah.
Sasa mimi pesa ninazo. Kwa labda nizidi mimi pesa, amzidi ndugu yangu Clam pesa, azidi watu wengi pesa. I say, hiyo itakuwa tatizo sana.
Hujawahi kufikiria kuwa kibenteni labda, yaani ukutane na mama fulani atoe michuzi afu utulie?
Mimi nimeshaishi maisha yote haya.
Yaani umewahi kuwa kibenteni?
Yaani nimeishi maisha yote, nimewahi kuwa kibenteni, nimewahi kuwa yaani nimeishi maisha yote. Kwa hiyo
Share na mimi experience, yaani kipindi ukiwa kibenteni kuna vibe la namna gani linakuwepo katika relationship ya aina hiyo?
hakuna vibe, hakuna vibe, hakuna vibe. Pesa ya mwanamke siku zote ni inakuwa haina ladha. Kwa sababu gani haina ladha? Kwa sababu mwanamke yeye ni anahisi, yani akiwa anakupa wewe pesa, anahisi ni yani kuna namna ambayo anakuchukulia. Kuna namna ambayo anakuchukulia, lazima tu akudharau, afanyeje. Wanawake wako tofauti na sisi. Kwa hiyo wanaume wenzangu, tupambane kuhakikisha mwanamke wako akuzidi pesa, tupigane. Kwa hiyo mwanamke akiwa na pesa, yani anakuwa tofauti, anakuwa na dharau, anakuwa na nini, yani anakuwa tofauti. Yani hawezi tu wewe ukamtegemea hata mwaka mmoja tu, mwaka mmoja tu yani.
Unapita pita sana mitandao ya kijamii, sio?
Yeah.
Ni slay queen gani kibongobongo ambaye huwa una, yaani kipindi hujatoka sasa ndio unajitafuta zile, bana mimi nikija nikichomoka yule lazima nipite naye.
Bana kibongo bongo wengi wazee. Halo. Kila nikikagua hapa naona wote ni mabibi. Ngoja tuangalie kama atatokea mpya kidogo naweza nikaanza kumfikiria sasa hivi. Ila kiukweli ukweli kibongo bongo maslay queen wote ni wazee.
Unafuatilia game yetu ya muziki, achana na huku upande wa comedy na nini, muziki.
Yeah, nafuatilia.
Ni msanii gani ambaye wewe unaona 2022 kautendea haki, yani amekimbiza sana?
Msanii ambaye amekimbiza sana ni Harmonize. Harmonize ndio msanii ambaye amekimbiza na ataendelea kukimbiza.
Unahisi ni vitu gani ambavyo yani ukienda kwa takwimu au nikisema unipe sababu ambazo wewe unaona Harmonize kawakimbiza wasanii wengine, ni zipi ambazo yeye yani kwenye engo ipi ambayo Harmonize kaitendea haki zaidi?
Harmonize ana kipaji kuliko wasanii wengine kwenye kategori yao. Yaani kwenye hizi wale watu ambao wanaimba, Harmonize ana kipaji kuliko yoyote yule. Kwa hiyo ndio maana nasema anakimbiza na ataendelea kukimbiza.
Ingekuwa Harmonize ana namba yako ya simu, anakupigia anakwambia bwana Kajala kachimba afu yale malenji anayo. Sasa mwanangu tunafanyaje? Tunayachukua au tunamwachia? Kwa wewe ungeweza kutoa ushauri gani?
Mimi ningemwambia Harmonize kama aliweza kupata zile range akampa, maana anaweza kupata nyingine. Kwa hiyo amwachie, unajua sometime nao ukitoa sadaka inakuwa ni vizuri.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wale vijana wanaoamini katika kuhonga.
Yeah, kama gentleman kwa nini usionge? Kuna kakaangu katoka kuonga jelo muda si mrefu hapa. Nafikiri umeona. Kwa hiyo kuonga ni kitu muhimu sana kwa mwanaume.
Katika kumbukumbu zako, mtonyo mrefu ambao umetoka kuutoa siku za hivi karibuni ni kiasi gani umetoka kutoa kwa ajili ya mwanamke?
Kumpa mwanamke.
Yes.
Hivi karibu toka mwaka huu umeanza bado sijatoa hela yoyote, lakini nafikiri ikitokea sababu ya kutoa pesa nitatoa.
Yaani kiasi kikubwa cha pesa ambacho umewahi kutoa katika mahusiano ni kiasi gani?
Kiasi kikubwa cha pesa milioni 3.
Yaani ilikuwa tu papo mtu kaja anakwambia bana nahitaji milioni 3 afu ukachomoa.
Ah, no, sio pap. Ah, sio pap. Ni mwanamke ambaye nilikuwa na mahusiano naye, nimeishi naye muda mrefu, kashanisaidia sana. Sasa mimi nimepata hela nyingi, kwa nini nisimpe naye akaenjoy?
Ni una 50,000 tu mfukoni chifu.
Yeah.
Mara imeingia simu ya bi mkubwa.
Yeah.
Bi mkubwa anahitaji 50,000. Alafu huku inaingia simu ya wife.
Yeah.
Wife anahitaji 50,000. Alafu kwa time hiyo mfukoni tuna 50,000. Hivi ni nani tunaweza tukampa ile kauli ya kusema kuna mchongo na usikilizia, so nisikilizie kidogo, alafu ni yupi ambaye tutamzingatia ili tumalizane naye kwa time hiyo?
Nitampa mamangu 50,000 na ile simu ambayo ina 50,000. Akauze simu achukue na ile 50,000.
Bana, mwanetu hapa ametupa madini bana. Mwanetu anaonekana ni mtu wa baby baby, anakwambia yeye kahonga sana na anaamini katika kuhonga. Chifu, neno la mwisho kwa watazamaji na watu ambao wanakufuatilia pia.
Yeah. Neno la mwisho kwanza, wanatakiwa watuheshimu sisi ma comedian jamani, kwa sababu ili uwe comedian inatakiwa uwe na akili kubwa sana ya kumfanya mtu acheke, kumfanya mtu siku yake iende vizuri. Kwa hiyo watuheshimu sana. Ukikutana na comedian anakuchekesha, maana yake amekuzidi akili. Maana yake anaweza kukuchezesha wewe, wewe sasa anataka yeye ucheke na unacheka kweli, si ndio? Ehe, kwa hiyo watuheshimu ma comedian na watu support. Watu support. Watu support sana kwa sababu hatuna kazi nyingine ya kufanya, tunawategemea wao.
Uliwahi kwenda sehemu labda ile unafanya kitu watu wacheke, afu watu wakawa wanakuangalia tu hawajacheka, na ilikukata kiasi gani?
Yeah, nimeshafanya hivyo. Lakini japokuwa mimi sio mtu wa hivyo mara kwa mara, lakini nimesha kufanya hivyo alafu watu hawakucheka. I say inakuwa ni inakata kiukweli. Inakata, lakini sasa kama unajua unachokifanya, maana yake hauwezi kukata tamaa kwa sababu ya kitu kidogo kama hicho.
Oh yes, nadhani imekuwa kizazi sana, tumeua na mwanetu hapa. So far interview imekuwa ni ya moto. Endelea kutufuatilia, baki na sisi, subscribe katika hiyo YouTube channel kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. We out.